Biashara zaidi. Leo tunamulika biashara hii ambayo karibia kila mtaa unaoishi inafanyika. Samani za ndani, hususan utengenezaji wa makochi, vitanda na makabati. Hii ni miradi inayofanywa na asilimia kubwa ya vijana hapa nchini, ikiwa ni moja ya chanzo cha ajira. Kwa undani zaidi tutaimulika biashara hii kuona jinsi inavyoweza kufikiriwa na vijana wengine kama jitihada za kuondokana na ukosefu wa ajira hapa nchini.
Amani iwe nawe. Karibu sana kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, bado tukiwa tumekaa kibiashara zaidi, na leo tukiangazia samani ama furniture ambazo vijana watengeneza huko katika mitaa mbalimbali. Je, wahitimu wetu ambao wanaambiwa wajiajiri wanaweza kaangazia suala kama hilo? Nipo na mmoja kati ya vijana ambao huwa anatengeneza samani hizo, makochi na kadhalika, anaitwa Dennis Bruno. Karibu sana Dennis. Uko njema?
Asante sana Mr. Sam, niko njema kabisa.
Hii tasnia ya utengenezaji wa samani mbalimbali hususani masofa ni rasmi au kila mtu anaweza tu akajifanyia, yani ukiamka zako asubuhi unajipigia?
Kwanza kabisa na kushukuru Mr. Sam. Hizi bidhaa za samani za majumbani au furniture ni bidhaa ambazo si kila mtu anaweza akafanya. Kwanza zinahitaji uelewa kwamba unataka kutengeneza nini, alafu pili inahitaji kwamba uhitaji wa yule mtu ambaye unamtengenezea kile kitu, je, anakipenda au anakihitaji. Lakini tatu pia tunaweza tukasema kwamba ni ile hulka ya mtu kufanya kitu, kwa sababu kama ukiwa na kitu au ukiwa unataka unapenda kufanya kitu, basi utapenda pia kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya wateja.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano wewe ulisomea ama?
Hapana, mimi sikusomea. Mimi nime graduate kwa degree nyingine ya mipango miji, ya na degree ya mipango miji.
Au una degree mpango miji? Okay.
Lakini hii sanaa ya kutengeneza hizi furniture nimeingia huko kwa sababu ya kuona kama hivi serikali inavyosema tujiajiri vijana, hivyo nikaamua kuingia huko katika tasnia ya utengenezaji wa samani za majumbani na maofisini.
Ulitafuta kazi kuhusiana na kitu ulichosomea ukakosa ama?
Actually nilitafuta, lakini wakati wa kutafuta ndo nikaamua kuingia huko katika utengenezaji wa samani za majumbani. Okay.
Kwa hiyo ukapima ukaona mbona huku kama kuna nilipa kidogo, si ndio?
Actually hapana, sikuwa na kipimo hicho kwa sababu wakati naendelea kutafuta zile kazi kulingana na nilichosomea, nikaona huku pia nako naweza nikafanya kitu wakati nasubiri kitu. Lakini pamoja na kufanya kitu nikajikuta napenda pia kufanya hicho kitu. Basi ikanitia moyo na mimi kuendelea kufanya hizi bidhaa na mpaka sasa hapa nilipofikia.
Kwa hiyo wasomi wetu zaidi ya 800,000 ambao wanahitimu hapa nchini kila mwaka, maanake ni kwamba ni kitu kumbe ambacho unaweza ukakifanya.
Kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukasema hivyo, lakini inahitaji pia kujifunza kwa sababu sikuanza tu moja kwa moja kutengeneza.
Okay.
Nilianza kujifunza kuangalia kwamba watu wanatengeneza nini, wanatengenezaje, process hizi zikoje, kwa sababu unavyoliona kama hili sofa ni liko katika finishing way kwamba limemalizika, lakini vitu vilivyowekwa humo ndani vinawekwaje, kwa kiwango gani na vinafanywaje. Kwa lazima hivyo vitu ujifunze kwanza kabla hujaingia katika hiyo tasnia.
Unadhani watu wanaitendea haki hiyo tasnia ya kutengeneza samani za ndani?
Labda niseme tu kwamba asilimia kubwa hawaitendei haki, kwa sababu kama tunavyosikia kila siku watu au wanunuzi wa hizi bidhaa wanalalamika kuhusiana na mafundi, kwamba fundi huyu ametoroka na hela yangu, fundi huyu amechelewesha kazi yangu. Hivyo basi, na hiyo yote ni kutokana na kuto kuelewa kwamba hii tasnia ina umuhimu gani au ina mchango gani katika kuendeleza jamii au kujifunza au kutafuta hela kama vijana au kujiendeleza pia kiuchumi.
Sawa. Mtu ambaye yuko serious anataka aingie kwenye huo uwanda wa kutengeneza samani za ndani, anatakiwa awe na nini?
Kwanza kabisa tunaweza tukasema lazima awe na utayari. Nasema lazima awe na utayari wa kujifunza hivi vitu, kwa sababu tunasema kila kitu ukitaka kufanya, especially labda hizi vitu zinahitaji mtaji, lakini kabla hicho pia inahitaji utayari, kwa sababu sisi pia Tulianza na sifuri, yani uwekezaji ulikuwa ni sifuri. Hatujaanza labda na kusema labda chukua milioni 1 kaanze kutengeneza kitu fulani.
Unadhani kwa kuweka kando degree yako ya mipango miji, kuna umuhimu wa hata kama mitaala ya elimu itakuja kutokea kwa mbele kuegemea sana kwenye masuala ya ufundi, kwa sababu watu wanaweza kupata ajira za haraka haraka?
Sijaiweka kando, actually degree yangu sijaiweka kando kwa sababu tunasema chuo unaweza ukapata degree fulani, lakini kupitia vile ulivyokuwa unafundishwa hivyo vitu vinakujenga wewe kuingia katika jamii na kujifunza vitu tofauti. Kwa hiyo unavyosema kwamba unapokea degree ya labda tuseme engineering, haikufanyi wewe ukabezi sana katika engineering, provided that maengineer ni wako wengi sana. Kwa hiyo lazima tuseme ile inakufungua wewe kama kijana, unaweza ukafanya nini katika jamii ukawa productive.
Okay. Kwa hiyo Dennis, wewe unajihusisha na kutengeneza samani, si ndio?
Ndio, ndio.
Tukusikize, unatengeneza samani za aina gani?
Kwanza kabisa ni masofa, masofa majumbani, maofisini. Alafu pili ni vitanda, vitanda vya sofa, vile vya mbao vimewekewa sofa. Alafu kuna showcase za TV, kuna meza au coffee table, kuna dining table, kuna makabati na vitu kama hivyo, na vitanda pia vya mbao tunatengeneza pia.
Okay.
Ndio.
Na una ubora uko vipi swala guarantee?
Labda tu nikutoe wasiwasi Mr. Sam. Kazi zetu hatujapokea lawama zozote tangu tuanze kutengeneza kazi zetu, na mteja ambaye huwa tukimtengenezea huwa anatukumbuka pia akihitaji kitu cha pili, kwa sababu ya ubora wa kazi zetu ambazo huwa tunazifanya.
Okay. Okay. Na mtu akihitaji huduma zenu mnapatikanaje?
Tupo Tegeta kwa Ndevu, kwa pale, na sisi kazi zetu huwa tunatengeneza kwa oda kwa sababu kazi zetu zinahitaji sehemu ambapo ni nzuri. Kwa hiyo tunavyotengeneza tu moja kwa moja bidhaa inavyotoka kiwandani inaenda moja kwa moja kwa mteja. Kwa hiyo ofisi zetu zipo Tegeta kwa Ndevu. Ukishuka tu pale Tegeta kwa Ndevu, ukiwasiliana na sisi basi unaweza ukatupata kirahisi pia.
Kwa namba gani mnapatikana?
0745 04 36 98.
Okay.
Au kuna namba pia ya Airtel, hiyo ni ya Voda, 0686 10 88 49.
Okay. Sawa sawa. Mitandao ya kijamii?
Kwa mitandao ya kijamii tupo Instagram pamoja na Facebook. Kwa Instagram tunatumia DSM Online Furniture, DSM Online Furniture.
DSM Online Furniture.
Yeah, kwa hiyo DSM Online Furniture.
DSM maana yake. Okay.
Na kwa Facebook unaweza tu ka search tu page yangu, nimeandika tu jina official Dennis Bruno. Pale za kuletea furniture mbalimbali ambazo kazi zetu unaweza ukazitazama kule. Ukizipenda unaweza ukaja ofisini au ukaagiza, kwa sababu huwa tunafanya vyote, kwamba hata watu waliokuwepo mbali mikoani tunatuma kazi zao pia. Tunatuma kazi, tumeshatuma kazi Arusha, tumeshatuma kazi Mtwara pamoja na Dodoma. Kwa hiyo kwa watu wa mikoani wasisite, kwa sababu kazi
Okay. Mtu anayetaka akatengenezewe kwake, unamtengenezea?
yeah. Kwa hizo huwa tunafanya especially kwa swala la repair. Mtu akiona sofa zake zimechoka, hana haja ya kubeba tena kupeleka kwa fundi wakazungushane. Kwa hiyo anapiga tu simu moja kwa moja, tunaenda nyumbani kwa ajili ya kutengeneza kazi zake.
Bwana, nakushukuru sana ndugu yangu Dennis Bruno.
Asante sana Mr. Sam.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Huyu ndio Dennis Bruno bwana. Kama una shida hiyo ya kutaka kurekebishiwa samani zako za ndani, unaweza ukampata kwa zile namba alizokutajia ambazo ni 0745 04 39 96 ama 0686 10 88 49. Unaweza ukampigia hizo simu bana, ukawa kwenye nafasi nzuri ya kurekebisha mambo yako, si ndio hivyo eh? Mimi ni Samson Charles. Kumbuka ni kwa nguvu za Mungu huwa tunakutana tena. Basi tukutane wakati mwingine.